Hey guys, kwenye hii video nitakufundisha ni jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza pesa kwa kuangalia video za YouTube. Na hii hapa ni video moja ambayo nitaiplay hapa na kuonyesha jinsi gani ambavyo nitatengeneza pesa. Kwa na play video hii. Kwa nimeclick hapa katika kuplay video na video itaenda ndani ya sekunde 10, na baada ya sekunde 10 kuna kiasi cha pesa nitakachoingiza. Ukiangalia huku juu kuna sekunde ambazo zinajihesabu 5, 4, 3, 2, 1. Kwa baada ya hizi sekunde kuisha hapo, kama unavyoona kuna kiasi cha pesa ambacho dola hizo hapo zimeingia katika akaunti yangu. Kwa kupitia hii video nataka nikufundishe ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya kutengeneza kiasi cha pesa kwa kuangalia video ambazo zinazopatikana YouTube. Na uzuri wa njia hii, mfumo wake wa kutoa pesa ni rahisi sana. Unaruhusiwa kutoa kupitia cryptocurrency. Kwa wewe ambaye hujui cryptocurrency, basi kifupi tu kwamba elewa humu unaruhusiwa kutoa kupitia coin kama USDT. Unaweza ukaona kuna USDT BEP20 ambayo minimum withdraw ni $5 na kuna Tron TRX ambayo minimum withdraw ni $1. Kwa hiki ni kitu kizuri kwa sababu njia hii ya cryptocurrency ni rahisi sana. Utahamisha kutoka katika hii website kwenda katika wallet yako ambayo unaitumia, iwe Trust Wallet, Binance au KuCoin, na nakushauri kwamba utatumia hii ambayo inaitwa Tron TRX kwa sababu minimum withdraw ni rahisi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba hakikisha unaangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni website gani ambayo utaenda kuitumia na jinsi gani ambavyo utaenda kuangalia hiyo video kwenda kuanza kutengeneza pesa. Okay guys, bila kupoteza time, kwa wewe ambaye unanisikiliza hapa au unaniangalia, kama ni mtumiaji wa Android basi utaingia katika browser yako ya Chrome utasearch worker.cash, na kama ni mtumiaji wa iPhone utaingia katika Safari then utasearch worker.cash. Hii ndio website ambayo utaenda kuitumia kutengeneza pesa kwa kuangalia video za YouTube. Tuambia kabisa kwamba hapa watch videos and earn cash, get real money for watching short videos without investment and any skills. Wanachokimaanisha kabisa kwamba hapa utatengeneza pesa kwa kuangalia video na hauhitajiki ufanye investment yoyote. Nikiongelea investment inamaanisha kwamba kuweka hela ili uweze kutengeneza pesa, na pia hauhitajiki uwe na skills ili uweze kutengeneza pesa katika hii website, kwa sababu swala la ku click au la kuangalia video ni swala rahisi ambalo kila mtu anaweza akalifanya. Kwa ndio anachokimaanisha hapa. Then hapa amekuandikia starting any. Kwa tu scroll down kuangalia chini huku website, unaweza ukaona hapa wamesema kabisa kwamba ina members, ina jumla ya watumiaji 328,000 na imeshalipa tayari jumla ya dola 35,000 na ina jumla ya siku 86 toka imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni website ambayo bado haina muda mrefu na ni website ambayo unaweza ukaichangamkia. Tukizidi ku scroll down hapa wamekuandikia upgrade your account, the higher you are with us the higher your level become and get the higher your income. Wanachokimaanisha hapa kwamba jinsi ambavyo utakuwa unaitumia hii website mara kwa mara kwa kuangalia video, basi utapata chance ya kutoka level moja kwenda level nyingine. Na utofauti wa kutoka level moja kwenda level nyingine upoje? Ni kwamba ukiwa level namba 1 basi utatengeneza kiasi kidogo kwa kuangalia video, ila ukienda level namba 2 utatengeneza kiasi kikubwa kidogo kwa kuangalia video. Kwa hiyo the way ambavyo utakuwa unapanda level na ndio the way ambavyo utakuwa unatengeneza kiasi kingi kwa kuangalia video moja mpaka utakapofikia level kubwa kabisa huko ya 10, basi utaenjoy pesa ambayo utakuwa unaipata kwa kuangalia video moja. Ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafungua account. Utaklik katika kitufe ambacho kimeandikwa login hapa. Utaklik katika kitufe ambacho kimeandikwa login ambacho kina alama ya Gmail, then login. Baada ya kukliki utaletwa katika ukurasa huu hapa. Na kwa nini umeletwa katika ukurasa huu? Ili upate access ya kuangalia video yoyote ya YouTube, hata ikiwa katika platform ya YouTube, lazima uwe na Gmail account. Ukiwa na Gmail account basi utapata access ya kuangalia video za YouTube. Basi hata hivyo hivyo katika Workercash, kwa sababu ni video ambazo ni za YouTube, basi unatakiwa uconnect Gmail yako account na Workercash ili uweze kupata access ya kuangalia video za YouTube. Na unaweza kuona kuna email hapa ambazo nimeletewa. Kwa wewe ambaye let's say labda unataka utumie email nyingine au email yako ambayo ijaja hapo au email yako unataka uitumie ijaja, utaklik katika kitufe ambacho kimeandikwa use another account. Kwa ukiklik katika use another account utaandika email ambayo sasa wewe unataka uitumie. Kwa mfano mimi nitaweza nikaandika email yangu hii hapa. Yes, baada ya kuclick, baada ya kumaliza kuandika email yako utaklik next. Then utaitwa katika ukurasa huu kwamba utahitajika uingize password then uanze kutumia account yako ya Workercash, kwa sababu mimi tayari nishafungua account, sitafungua account nyingine. Na ukifungua account mbili katika simu moja, account mbili za Workercash katika simu moja, basi utafungiwa akaunti zako zote. Rudi tena katika email hapa ili kwenda kuchagua email yangu na kufungua akaunti yangu moja kwa moja. Kwa nitaklik hapa katika hii email ambayo imeandikwa Let's Go Jones. Ya, na baada ya kuiclick hii email Automatically nimeitwa katika akaunti yangu na unaweza ukaona hapo nina jumla ya dola kadhaa 0.02 yeah. Na ukiangalia website iko simple sana, haina mambo mengi, unaweza ukaona. Na nimeangalia jumla ya video 12 tu, ambapo leo nimeangalia mbili. Yeah, kwa ni hivyo website iko simple sana na unaweza ukaona. Yeah, sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza pesa bila kupoteza time. Uta scroll down, kuna kitufe ambacho kuna option ambayo imeandikwa videos. Kwa hiyo utaklik hapa katika option ambayo imeandikwa videos. Na baada ya kuclick katika option ambayo imeandikwa video, utapewa katika ukurasa huu hapa, ambapo ukurasa huu utakutana na video. Unaweza kuona ipo kuna video, alafu chini yake nimeandikiwa watch video. Kwa utakachokifanya wewe ni rahisi, una click katika hiyo video na video hii utaiangalia kwa sekunde 10. Baada ya kuclick katika hiyo video utaitwa katika ukurasa huu ambapo juu amekwambia start the video and wait when the time is over. Pembeni hapa amekuandikia 10, hizi ni sekunde. Kwa hiyo utaangalia video kwa sekunde 10 zenu utalipwa. Kwa hiyo hapa utakachokifanya utabonyeza katika icon ya YouTube hapo ili kuiplay hiyo video. Kwa hiyo nitamute hapa sauti ili sije ikaingiliana na video. Then nitasubiri video iplay sasa hapo kama inavyoload hivyo. Ya, na mwishowe video imeplay hapa, unaweza ukaona, na huku juu sekunde zinajihesabu 5, 4. Kwa hiyo sekunde zikiisha hapa automatically nitakuwa nimelipwa. Ni unaangalia video kwa sekunde 10 tu guys, unaangalia video kwa sekunde 10. Hakikisha unaangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nataka nikwambie vitu vya umuhimu sana, usikimbilie kwenda kwenye hii website guys. Hakikisha unaiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ujue ni jinsi gani ambavyo utatoa pesa zako, ni kiasi gani ambacho unaruhusiwa kuanza kukitoa. Kwa hiyo make sure unaangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Achana na kuangalia video, nataka nikuonyeshe njia nyingine ambayo unaweza kutengeneza pesa katika hii website. Uta scroll down, ukiangalia upande wako wa kushoto huku kuna option ambayo imeandikwa referrals. Kwa ukiklik hapo katika referrals, hii pia ni njia ambayo unaweza kutengeneza pesa kwenye hii website. Umeona hapa imefunguka na ameandika kwamba affiliating program. Inamaanisha kwamba katika hii website pia kuna mfumo wa affiliating program ambao tunaweza kuutumia kutengeneza pesa. Sasa ukija hapa chini amekuandikia referral link. Utakachokifanya ni kwamba utaicopy link, na ukichukua hii link ukimtumia mtu akajiunga katika hii website na akaanza kuangalia video, basi kuna percent au kuna kiasi cha pesa ambacho utapewa kutokana na kiasi cha pesa ambacho mtu atakuwa anatengeneza kila akiangalia video. Kwa hii pia ni njia nyingine ambayo unaweza kutengeneza pesa katika hii website ukiachana kuangalia video. Kwa utakopi link hapo, utaenda utashare kwa mtu, utamwalika mtu atajiunga. Sasa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatoa hiyo pesa. Nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatoa pesa zako kutoka katika hii website ili zikufikie na minimum withdraw ni ngapi. Usihofu, nitakuonyesha vitu vyote hivyo. Kikubwa utaklik katika hii option ambayo imeandikwa payout. Utaklik hapa katika pay out, na baada ya kuklik hapo utapewa katika ukurasa mwingine. Finally imeletwa katika ukurasa huu, na ukiscroll down hapa utakuja katika hii sehemu ambayo imeandikwa wallet type. Kwa hapo utachagua ni njia gani ambayo wewe unataka utoe pesa. Kuna njia nyingi nyingi za mfumo wa cryptocurrency. Na kwa wewe ambaye hujui masuala ya cryptocurrency, elewa tu kwamba tunatoa kupitia coin, na coin zipo tofauti tofauti. Hapa kuna USDT BEP20 ambayo minimum withdraw ni $5 na kuna Tron TRX ambayo minimum withdraw ni $1. Nitakushauri sana au na kurecommend tumia hii Tron TRX kwa sababu kwanza minimum withdraw yake ni ndogo sana, $1. Kuna maanisha kwamba ukifikisha $1 katika hii account una uwezo wa kuitoa. Kwa hiyo hapa let's say utaklik katika hiyo Tron TRX na utaklik hapa katika pay out amount. Kwa hiyo utaandika let's say sasa umeshafikisha $1 na wanakuambia hapa will be credited to the wallet is 0.9 USD. Maana yake kwamba ukitoa $1 kwamba watakata hapo kama point 0.04 nadhani kama withdraw fee, na watakutumia dola 0.9. Kwa hiyo guys, hii ni njia rahisi sana ya kutoa pesa kupitia cryptocurrency. Kwa wewe ambaye hujui ni jinsi gani ambavyo unaweza kutoa pesa, nimefanya video nyingi sana nikionyesha. Mimi na imani kabisa watu wengi sasa hivi mtakuwa mnaelewa jinsi ya kutoa pesa kutoka katika website platform kwenda katika wallet yako ambayo unaitumia. Ila kwa wewe ambaye hujui, nitakuelekeza kidogo. Download Binance, download KuCoin, download wallet yoyote ile ambayo iko poa. Then ingia katika wallet, nenda katika sehemu ya kutafuta receiving address, copy receiving address ya Tron TRX, then utakuja katika website huku utaipaste hiyo address. Baada ya kuwa umefikisha hiyo minimum withdrawal ambayo ya $1, utaipaste hiyo address, then utaweka kiasi chako hapo na utaweka hiyo address, na final ukitoa, maana yake balance yako au pesa zako zitahama kutoka katika website zitaenda katika wallet ambayo wewe unaitumia. Then utamtafuta wakala au mtu yoyote utamuuzia na atakutumia Tanzanian shilling.